Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, hawa ni panzi, grasshoppers. Kuna mwanadada anaitwa Yumi. Unaambiwa nini? Kawaweka katika hiyo kapu. Usishangae kwa nini kawaweka katika kapu zuri na anapeleka katika beseni zuri. Ni kutokana na kwamba wanatakiwa waoshwe. Hawa ni chakula katika nchi ya Cambodia. Jimbo la Khmer nchini Cambodia lina mambo ya kidesturi sana na vyakula vyao ni vya kiasili sana vinavyojulikana kama primitive foods. Ndio wale wale wanaokula hata mamba na nyoka, vyura na mijusi, kenge na mende, lakini leo unawakuta wakila panzi, grasshoppers are eaten. Angalia maandalizi yao wanapoandaa hawa panzi na kisha viungo watakavyovichanganya pamoja na hawa panzi ili kupata mseto ule ambao ni standard. Kwa hapo anachokifanya ni preparations before cooking, maandalizi kabla ya kupika, viungo vinaandaliwa. Hutaamini ndugu mtazamaji, ni kweli anaenda kuwapika, kuwatengeneza hao panzi, na zaidi hutaamini kwamba kweli anaenda kuwala, anawatafuna kabisa kama vile wewe unavyokula dagaa. Naomba nikukumbushe tu, hawa ni panzi, grasshoppers, sio senene. Wengi tunaweza kufikiri labda ni wale senene ambao hata jamii nyingi za Kitanzania zinawatumia, lakini hawa sio senene kabisa. Hawa ni panzi. Senene ni wengine. Senene wanaliwa hata hapa nchini. Ninakumbuka enzi za shule huko Tukuyu tulikula sana senene. Kwa Wanyakyusa ni mboga nzuri kabisa. Lakini panzi ni kesi nyingine. Panzi sio senene. Panzi ni wadudu wengine ambao wapo kwa muda wote, na senene ni wadudu wa msimu tu. Dada anaendelea kutupia viungo katika beseni lake la upishi, kisha naona anatia yai, kisha anatia wese. Naona ndio namna anavyofanya mseto wa panzi na yai. Sijapata ona leo hii ya moto. Nikioa mke akanifanyia hivi, nisipojua nakula najua tamu tamu, I say. Maana inaonyesha kama ni kitakuwa kitu fulani kitamu eh? Lakini nikishajua kwamba ni panzi, mudi yote inapotea. I say, yani hapo ninapoteana. Tizama mwanadada akakoleza moto na anakuja kuinjika karai lake hapo, ili kana kwamba aweze kutia mafuta, na kifuatacho ni kuwatia senene humo, kumradhi, hao nini ya panzi humo, alafu wanakaangwa. Kwanza ni tofauti sana na senene. Senene hawakaangwi kwa mafuta. Senene wana mafuta ya asili mwilini mwao. Kwa hiyo senene hutiwa tu katika karai, kisha unaendelea kuwakaanga, utaona wananyonyoka manyoya wenyewe na mafuta yanakuja from nowhere. Ila hawa panzi naona wanachanganywa na mayai kisha wanawekwa. Hawa jamaa si wangefanya full package afu wa export kuja nchini kwetu, huenda mimi ningenunua. Mbona hii kitu inaonekana inavyoandaliwa ina utamu. Sema sasa, kabla hujala ukikumbuka ni panzi, da, mudi inaisha kabisa.
Yani mudi inashuka hata kama ulikuwa na njaa. Ndugu yangu panzi. Da. Sema unaposema panzi unaona kama kitu cha ajabu, ila katika makabila ambayo wao huko Asia wamezoea wanaona kawaida sana. Mwanadada amewatoa panzi pembeni tayari kwa kuanza kuwatafuna, yani kuwala. Wakati mwanadada anataka kuanza kula, mimi nikukumbushe vitu fulani. Usisahau kugonga like chini ya video hii hapa chini, lakini pia usisahau kusubscribe Jenafa TV kama bado hujasubscribe, ili usiendelee kupishana na video nyingi zijazo za utafiti, science, teknolojia, wanyama, tamaduni na mambo mbalimbali ya kuvunja rekodi ya dunia. Lakini itakuwa vema sana ukituachia maoni chini ya video baada ya kutizama hapa chini. Tuachie maoni, wewe unasemaje na je, una mtazamo gani kuhusu jamii ya watu wa Asia, hasa wanadada warembo kama huyu hapa Yumi, wanaokula vitu vya tofauti na sehemu nyingine? Kama hivyo unamwona mwanadada anakula panzi, kitu ambacho sehemu nyingine za dunia ni kitu ambacho hakijazoeleka kuliwa, ila huku wanapiga ni msosi fresh. Mwanadada mlimbwende, sijajua kula panzi kunamfanya azidi kuwa mrembo au tayari ni mrembo hivyo hivyo. Da, ni hatari kweli kweli. Huku kwetu mtu hali panzi mpaka wanaume waambiwe panzi anaongeza nguvu za kiume, we watanunulika au panzi ni hatari. Tuachie maoni hapa chini, unasemaje kuhusu hizi vyakula vya watu wa Asia na una mtazamo gani kuhusu watu hawa ukilinganisha na magonjwa yanayolipuka? Like video na subscribe.